Vitu vyote ni vyako Baba yangu Mungu, he. Maisha yote ni yako Mkombozi wangu we. Wendo kila kitu kwangu, wendo baba yangu, wendo kila kitu kwangu, wewe ndio furaha yangu. Kiongozi mwema, kiongozi wangu, Yesu mfalme wangu, furaha ya moyo wangu, nikulinganishe na nani baba yangu? Hakuna.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 11. Mungu ananipenda, ananiwazia mema.
Usikubali kukata tamaa juu ya maisha unayopitia leo. Aliyekutuma duniani anajua kesho yako iko vipi. Mungu mwaminifu sana, hawai wala hachelewi. Akikuahidi baraka zake ni lazima akubariki. Kamulize Ana, atakwambia. Kamulize Ibrahimu baba yetu wa imani, atakwambia. Alimupa Ana mtoto, nawe atakukumbuka. Ukimuomba Mungu mkate, hawezi kukupa jiwe. Ukimuomba Mungu samaki, hawezi kukupa nyoka. Yeye ni Alfa na Omega, hajawahi kubadili tabia. Yatima usilie tena, Mungu yupo. Mjane usilie tena, Mungu yupo. Mungu, Mungu Baba,
Mungu ni baba yangu.
Mungu, Mungu Baba,
Mungu ni baba yangu.
kamtuma mwanaye pekee duniani kunikomboa.
Mungu ni baba yangu.
Nazangi maloba koloba moninga na nga se yo.
Mungu ni baba yangu.
Yonde papa ya bana, papa ya bana bitike.
Mungu ni baba yangu.
Nazangi maloba koloba liboso na yo papa e.
Mungu ni baba yangu.
Hujawahi kunitupa wala kunibagua e.
Mungu ni baba yangu.
E baba, ninayo kila sababu ya kusema Mungu wangu ni baba, tena ni baba aliyojaa na upendo mwingi. Nimewahi kuona mama mmoja ametupa mtoto, imekuwa ni jambo la kawaida baba kutekeleza familia. Yusufu mbele ndugu zake wamemuza utumwani. Kanisa la leo watu wengi hawana hofu ya Mungu. Dunia inashangaza sana, watu wamekosa mwelekeo. Dunia inatisha sana, watu wamebadili tabia. Dunia watu wanakosa upendo, upendo wa kweli. Tofauti ya Mungu na watu ni upendo. Tofauti ya Mungu na watu ni tabia. Mungu anakupenda kwanza kabla hujabadili tabia. Mungu anakukubali sana kabla hujamkubali yeye mwenyewe. Mungu anapenda tajiri, Mungu anapenda masikini, Mungu anapenda watoto, Mungu anapenda wababa. Mungu ni baba kweli, ana ubaguzi kamwe. Mungu Baba,
Mungu ni baba yangu.
Mungu, Mungu Baba,
Mungu ni baba yangu.
kamtuma mwanaye pekee duniani kunikomboa.
Mungu ni baba yangu.
Nazangi maloba koloba moninga na nga se yo. Yo nde papa ya bana, papa ya bana bitike. Nazangi maloba koloba liboso na yo papa e. Hujawahi kunitupa wala kunibagua e. E baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miaka 20 ni umri wa kuonyesha kuwa sasa nimekuwa, nimepevuka, ninaweza kuoa, ninaweza kuzaa, ninaweza kufanya maamuzi. Tunaweza tukawa tuna kanisa kubwa lenye wagumba wa kiroho kanisani. Tunaweza tukawa tuna watu wengi kanisani lakini matasa wa kiroho. Alafu hatima yake ni nini? Ni Yesu kuyatoa yale matawi na kuyatupa nje, ambako yanaenda kufanyaje? Kuchomwa moto. Maana hayana faida, yanaubebesha mzabibu mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani kazi ya tawi kukaa kwenye mwembe pale hivi ni kuning'inia tu hivyo hivyo na kuachilia majani? Tunahitaji tuone maembe kwenye nini? Kwenye matawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila shaka naona miaka mingi kibao umeanza kuwa kikongwe kanisani, lakini huzai. Utashangaa tunaanza kuwaita mabibi wa kiroho humu. Ukimuuliza una watoto wangapi? Hilo gumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaulizana siku moja hapo, wewe kwenye uokovu na miaka mingapi? 40 sasa hivi nakata. Haya, 40 una watoto wangapi? Watoto sina. Si tulikuwa tunatarajia tuone wajukuu kutoka kwako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una watoto wangapi? Yesu anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Kama uzai, tuanze kuwa na mashaka, uko kwenye mzabibu wa kweli au anaposemaga baba, au uko kwenye mzabibu wa makorokoro yako? Ana unaweza ukawa na mzabibu mwingine ambao haueleweki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jiulize. Tuendelee msomaji.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Amina.
Amen.
Tumepata sababu nyingine tena. Wewe usiyezaa, yawezekana Yesu hayuko ndani yako. Maana Kama Yesu yuko ndani yako, lazima ile shauku ya kuzaa iwepo. Lakini kama Yesu hayupo ndani yako, ile shauku haiwezi kawepo. Tunapata picha gani? Tunaweza tukawa tuko wengi, tumejaa kanisani, lakini ndani yetu Yesu hayupo. Kanisa, wapendwa, sio chama cha kuzikana. Maana kuna wengine wanafikiria, nisipoenda kanisani siku nikifa nitazikwaje? Wala hilo si tatizo, kuzikwa utazikwa tu. Lakini hawataomba, hawataimba. Kwa hiyo niende kanisani na mimi nikaungamane nao ili siku nikiudedi nizikwe vizuri. Hapana, utakuwa unakosea. Kanisani sio mahali pa hivyo, wala sio chama cha hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani sio sehemu ya hivyo. Kanisani tupo kwa faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani tupo kwa nini? Kwa faida. Yesu alikuwa mmoja, akatengeneza wanafunzi 10 na wangapi? 12. 12 hao wakatengeneza wanafunzi wengine ambao ni mamilioni na mamilioni, ambao tupo mpaka leo, miaka 2000 iliyofanyaje, iliyopita. Ni hasara hii. Unaweza ukasema kama ni biashara, ni biashara ya hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana katika mpango kazi wake anasisitiza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nenda ule mstari wa 15. Muda wangu utakuwa umenikimbia, natamani tuseme zaidi na zaidi, lakini sije nikala muda wa ibada. Mstari wa 15 hadi wa 16.
Siwaiti tena watumwa,
Siwaiti tena watumwa,
kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake,
kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
lakini ninyi nimewaita rafiki,
Lakini ninyi wa Kristo nimewaita rafiki zangu,
kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba, kwa Mungu, nimewaambia nyie.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Sio nyie wa Kristo wa Agape mlionichagua mimi Yesu,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
bali yeye Yesu ndiye aliyetuchagua sisi,
nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
naye akatuweka sisi ili twende tukazae matunda,
na matunda yenu yapate kukaa,
na matunda yetu yapate kufanyaje?
kukaa,
Yapate kukaa, sio kutawanyika wala kuoza wala kudondoka wala kurudi dhambini, bali yapate kukaa,
ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
ili kwamba kila mnaloliomba kwa jina la Baba mpate kufanyaje? Kupewa. Hamwezi mkapewa kama hamjazaa, kama hamna matunda yaliyokaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaombaje? Unakuwa na ujasiri gani? Tuendelee.
Mstari wa 16 tayari.
Mstari wa 16 tayari.
Ndio.
Amina.
Amen.
Ujasiri pale tunapowaongoza wenzetu kwenye kile ambacho kiko sahihi na kile ambacho tunakipenda zaidi. Yesu yuko ndani yako, wewe uko kwa Yesu. Unaona kuna furaha, kuna upendo. Unashindwaje kumshirikisha mwenzako? Unashindwaje kumshirikisha rafiki yako? Unashindwaje kumshirikisha ndugu yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshuhudia watu watatu. Hao watatu wakafika kanisani wakakaa, nao wakashuhudia kila mmoja watu watatu watatu. Wanakuwa wangapi? 3 mara 3,
9.
na wale watatu ulionao 12, wanafunzi wa Yesu tayari. Una watoto na una wajukuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hey! Tusije tukawa na kanisa la vikongwe kanisani ambao ni wagumba. Baraka akasema ana miaka 20. Kuna watu wana miaka 40. Tena anajivunia kabisa, mimi nimeokoka na nimeongozwa sala ya toba ilikuwa mwaka 90. Haya, umelizalia nini kanisa? Haya basi, wewe mwenyekiti wa vijana, Hii vijana mimi siwezi. Haya basi, uwe mwana usafi kanisani, ufanye hata usafi tu. Haya, mimi nikapigwe vumbi, mimi na allergy na vumbi. Kila kitu huwezi. Tusilione kuwa ni jambo dogo, lakini lina ukubwa wake. Neno la Mungu linasema hata maombi yetu yanapata kibali mbele za Mungu ikiwa tumefanyaje? Tumezaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye talanta mwenye moja alifanyaje? Mwenye moja alifanywaje? Alinyang'anywa hata ile moja aliyokuwa nayo, akapewa mwenye nyingi. Kwa sababu hakufanyaje? Hakuizalisha ile talanta aliyopewa. Wewe umepewa talanta, usichimbie, kaizalishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tusimame karibu kiongozi wa ibada. Kati namshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili la asubuhi. Tusimame kanisa.